Wimbo wa Ibraah ambao amemshirikisha Harmonize ukiitwa OneNightStand, unafahamu ulitoka tarehe 12 ya mwezi wa 5 mwaka huu 2020, na mpaka sasa umeweza kutimiza wiki moja na siku kadhaa tangu wimbo huu umetoka, na kwenye mtandao wa YouTube una views zaidi ya milioni 2.2 ukiwa na trend nambari 3 hapa Tanzania. Of course huu ni wimbo wa kwanza wa Ibraah ambao umepata views nyingi zaidi kuliko nyimbo zake zote ambazo amezitoa tangu ametambulishwa rasmi kama msanii wa Konde Music Worldwide. Na tunaelewa wengi sababu nyingi ambazo zimepelekea wimbo huu uweze kutazama pengine ni uwepo wa Harmonize kushirikishwa kwenye kazi hii. Unafahamu nguvu yake, mashabiki zake nao kidogo ameweza kusupport na kutazama sana wimbo huu. Sasa baada ya kufikisha views hizi ndani ya wiki moja, Harmonize ameweka post kwenye akaunti yake ya Instagram, na alichokifanya ameweka kipande kifupi cha wimbo huu wa OneNightStand, alafu akaandika, niko hapa kuwaletea taarifa tu ya kwamba ngoma ya Chinga Ibraah ina watazamaji milioni 2.2 huko YouTube one week. So kuanzia leo tuna change jina, tunaiita Pembe la Ng'ombe. Thanks to everyone who supported this banger. Keep watching, link on bio. And today we're about to show you how big it is. This song, hashtag Pembe la Ng'ombe Ibraah featuring Tembo. Weka bando lako, kaa karibu na mie. 1 2 3. Akaweka emoji ambazo zinaashiria kama kupiga kelele fulani hivi, akimaanisha kuna kitu ambacho ama kazi mpya ambayo wanatarajia wao kuitoa, sio? Na ndio maana nakwambia weka bando ili uweze kufahamu nini ambacho kitafuata. So you can imagine mikwara ya Harmonize ambayo amekuwa nayo kwenye caption zake. Amekuwa anaandika vitu vingi sana ambavyo kwa kweli ukipita kwenye akaunti yake ya Instagram utaelewa ni mikwara mingi sana ambayo anayo. That's why hata hiki ambacho amekiandika akitaka wimbo huu wa OneNightStand ubadilishwe jina uitwe Pembe la Ng'ombe. Sijui kwa sababu msemo huu unafahamu umekuwa ukitumika sana na baadhi ya wasanii kwenye kazi mbalimbali na nini. Lakini kwa Harmonize kusema kwamba wimbo huu wa OneNightStand ubadilishwe jina uitwe Pembe la Ng'ombe, sifahamu yeye atakuwa anamaanisha nini kutaka kuuita wimbo huu Pembe la Ng'ombe, lakini tunafahamu msemo huu umekuwa ukitumika sana kuashiria kwamba ni kitu fulani ambacho hakifichiki, kwa sababu unafahamu pembe la ng'ombe wanasema halifichiki, na ndio tafsiri ambayo mtaani nadhani imejengeka sana. So sijaelewa kwa Harmonize kuweza kuingiza hili jina kwenye wimbo huu wa OneNightStand. So nataka kumaanisha kwamba pengine wimbo huu haufichiki ama tafsiri yake ni nini? Anyway, share mtazamo wako, niambie una mtazamo gani baada ya Harmonize kusema kwamba wimbo huu wa OneNightStand ubadilishwe jina, na hii ni baada tu ya kufikisha views milioni 2.2 ndani ya wiki moja akitaka uitwe Pembe la Ng'ombe. Share mtazamo wako and then subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.